Natuma neno la ukombozi na uponyaji.
I receive.
Oh yes.
Tatizo lolote ulilonalo kwenye damu, nyama, mishipa na mifupa, tatizo lolote ambalo limeshindikana kwenye mwili wako, tatizo lolote ambalo limezuilika kimatibabu, roho yoyote iliyotumwa kwa njia ya uchawi, uchawi wowote uliotumwa kwenye damu, nyama na mishipa, kama ni tatizo la kutokutembea, kama tatizo kansa ya ziwa, kansa ya damu, kansa ya utumbo, kama tatizo lolote kwenye mgongo wako, kwa tatizo lolote kwenye damu, iwe ni tatizo la ukimwi, iwe tatizo la kisukari, iwe tatizo la pingili za migongo, iwe tatizo la macho kutokuona, liwe tatizo la kutokutembea, liwe tatizo la kutokuongea, liwe tatizo la kutokuinama, tatizo la mikono kutokuwa na nguvu, tatizo la kutokuwa na mamlaka yoyote, uvimbe, matatizo yote natamka nimeyaondoa katika jina la Yesu.
I receive. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes, sir. Yes, sir. Oh yes. Yes, sir. Oh yes. Oh yes. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Oh yes. Oh yes. Yes, sir. Oh yes. Oh yes. Yes, sir. Oh yes. Yes, sir. Amen.
Natamka nimeondoa matatizo yote katika jina la Yesu.
Amen.
Nimeondoa hilo tatizo, sema amen. Kagua pale ulipokuwa unaumwa, kagua haraka.
Maria alikuwa na tatizo la mgongo na tumbo kwa miezi 4 na amepokea uponyaji baada ya maombi haya.
Baada ya maombi amepokea uponyaji.
Yes, ndio.
Maria, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Tumbo lilikuwa linajaa, nilikuwa naonekana kama mjamzito. Kazini walikuwa wananiambia Maria ana mimba, mimba sina.
Ehe.
Na mwanaume sina, sijawahi kutembea naye, lakini tumbo lilikuwa linajaa kama mjamzito. Hata kazi nilikuwa nafanya kwa shida, mgongo ulikuwa unanisumbua.
Ehe.
Tangu nimekanyaga mahali hapa naona wananishangaa tena, tumbo limeisha na nyota yangu imekuwa juu.
Manake tumbo lako alikuwa hivi.
Alikuwa hivi.
Lilikuwa hebu niwekee mkono, ulikuwa umefika wapi?
Nilikuwa kama nakumbuka nilivyokuwa nakuja hapa nilivaa gauni fulani ya pinki, nilikuwa kama hapana.
Leo. Ehe.
Sasa hivi na wiki kama tatu niko hapa.
Wewe unakujaga hapa kila wiki. Mimi leo ile unakuja Jumapili zingine.
Ila Jumapili ile sikuja.
Na ndio tumbo lilikuwa limejaa hivi.
Mbili. Nilikuja hapa nimevaa gauni la pinki, ilikuwa kama nimenishika kama mjamzito.
Ehe.
Kila nikifanya kazi na nikienda kazini wananicheka, huyu ana mimba. Nilikuwa nasema, Mungu, mimba nimetoa wapi, mwanaume sina.
Ehe.
Tumbo lilikuwa kama la yule dada wewe hapa kidogo
Hebu tuone tumbo la dada. Njoo.
na mimi ni mwembamba.
Tumbo, msikilizaji wangu kumbuka, simama hapo. Tumbo lake lilikuwa kama la huyu. Kabisa.
Nilikuwa najikaza nikienda kazini kidogo narudisha ndani, lakini alirudi linaniuma. Kila nguo nikivaa navaa sare za kazini za suruali zinanishika tumbo mpaka naona aibu.
Ehe.
Wenzangu wako wananicheka.
Wanakuita mjamzito kama huyu mama.
Nakumbuka nabii nilirudi niombea, nikakuwa pale mbele nikaonekana tumboni kama kuna majini yamekaa.
Nilisemaje?
We pale uliniambia we
Huyu nilikuambia kwamba
ulinitamkia pale, ukaona kuna wengine naona mmenyweshwa maji ya maiti. Nilikuwa ni moja hapo ni mimi.
okay, ehe.
Amina. Kumbe ndani kulikuwa kuna majini matatu. Jini la Amina ulitamka pale.
Ndani kulikuwa nilisema nikiwa pale
Nilikuwa pale madhabahu ulitamkia.
kulikuwa kuna majini matatu.
Matatu yamekaa chini ya tumbo.
Ehe.
Jini la kwanza ni jini maiti ambao ulikuwa ananiita kaburini.
Linakuita usiku unaisikia.
Amina.
Jini linaitwa aje? Maita. Ehe, jini la pili.
Jini la pili ni lile lilikuwa linakula pesa zangu.
Jini la tatu.
Jini la tatu lilikuwa limeshika vitu vyangu vyote. Kila nikipambana.
Hivi haya majini alitoka wapi?
Kuna mtu alinitupia tu.
Kuna mtu alikutupia tu.
Amina.
Ehe, kwa hiyo nilivyotamka nini kikatokea?
Hapana, naona tumbo limeisha.
Tumbo limeisha.
Hata nikivaa nguo havipo tena.
Na vile vitu vilikuwa natembea vipo tena. Na yale majini alikuwa anakuita yapo tena.
Hayapo tena.
Ni baada ya kufika hapa.
Amina.
Ukimwona mwanamke analia hivi ni uchungu. Aliyetendewa kwa wingi anapenda kwa wingi.
Yes, sir.
Sijajua kama kuna mtu mmoja anashangilia. Huyu mwanamke tumbo lake lilikuwa hivi.
Amen.
Oh yes. Sniper one. Professor.
Wewe ni mjamzito?
Nitoe na mimi sina ujauzito.
Na wewe sio mjamzito?
Sio mjamzito.
Hii ni nini?
Chips.
Tumbo.
Chips.
Watu na mimi unitoe tu.
Ah?
Na mimi unitoe.
Na wewe ni kutoka.
Maana uzito kweli huu.
Kwa wewe sio mjamzito.
Kila siku hata wananihesabia nitajifungua kesho, kesho kutwa.
Na hujawahi kujifungua.
Sijajifungua bado.
Na wewe tumbo lako lilikuwa hivi.
Nilikuwa kubwa kama hapo, mimi mwembamba sasa.
Alafu wewe mwembamba sasa.
Kila pesa nikishika zinapotea. Na huu ugonjwa umepoteza pesa nyingi sana.
Ugonjwa umepoteza fedha nyingi.
Pesa nyingi sana.
Ugonjwa gani?
Nikienda hospitali
Aya, usitamke, usitamke. Nimeshaiona, nyamaza.
nenda kwa waganga, nilishawishiwa nikaenda.
Unaenda kwa waganga? Waganga wote wanakula hela.
Waganga akaniambia nipe 400,000, mwingine 500,000.
Na unatoa.
Kuna mmoja nilimpa tu 100,000, lakini hajanisaidia, kanitapeli kaondoka.
Akakutapeli akaondoka.
Sio mganga wa kweli. Ila imani yangu ilikuwa sio kwa waganga, nilishawishiwa na mtu.
Sio mganga wa kweli.
Imani yangu ilikuwa kanisani, niliamini nitapona kanisani, lakini Mungu hakunionyesha, akanionyesha hapa.
Mungu alikwambia utapona kanisani.
Amina.
Kuna mtu alikwambia utapona kanisani.
Amina.
Baada ya kutoa 500,000, 400,000, 100,000 kwa mganga, lakini hujapona.
Amina.
Sasa umepona.
Nimepona baba, uzito wote umetoka, hata kazi na kwenda vizuri sasa hivi.
Kuna mtu yeyote unafanya naye kazi yuko hapa?
Hapana.
Naomba wiki ijayo uje. Unafanya kazi wapi?
Niko Mbagala.
Uje na mshikaji wako mmoja hata wa kazini aliyekuwa anaona ujauzito tena ulivyo mwembamba.
Amina. Amina.
Haleluya. Haleluya. Unajua wana uwezo wa kukuletea ujauzito. Huyu mwanamke analia ni ule uchungu kutoka ndani ya moyo.
Yes.
Sasa mngesema mimi nakubali sikia.
Amen.
Ukiona analia hivi sio fashion.
Yeah.
Na unaona anasema alipokuja nikatoa tamko. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Gilbert.
Kwenu ni wapi?
Nakumbuka babu nituambia ilinifika wakati wa kuvuka maji. Nilivuka pia.
Mto Jordan.
Niliona kazini.
Ilikuwa hapa au pale?
Nilikuwa huku nje. Nilipoenda Jumatatu kazini, nikaona watu wana kazini kama wale maadui zangu wanaumwa umwa, wanielewelewa na niona na shangwe shangwe, maana nilikuwa mtu sina marafiki, wamenitenga.
Baada ya kuvuka mto Jordan.
Amina, nilikuwa sina marafiki hadi ndugu alinitenga. Kuna kakangu ni askari huko Mbeya, alikuwa hata nikimpigia apokee, lakini alinipigia mwenyewe akanitumia pesa.
Alikupigia simu akakutumia pesa.
Amina, nakumbuka baba.
Baada ya kuvuka mto Jordan.
Amina, nakumbuka simu uliziombea, maana kaka yangu ni askari alinitenga, ukimpigia simu apokee, lakini nashangaa akanipigia akaniambia, ndugu yangu unaendeleaje, vipi? Akanitumia pesa.
Baada ya kuombea simu yako na baada ya kutoa majini matatu, kaka akakutumia pesa.
Amina. Amina. Nikawa pia kwenye gari, mimi nafanya kazi alafu pia waga napewa oda za nguo, oda za nipo kwenye kampuni ya Kumi Melisa.
Unafanya kazi ya nini?
Alafu pia waga ni mfanya biashara. Nikapata oda, kuna mtu alikuwa anataka mitungi ya gesi ile pia hata hizo oda za nguo, mitungi ya gesi nini waga ananitumia. Nimetoka nipo kwenye gari nikapata message, Maria tunahitaji mitungi ya gesi. Umeona?
Wakati oda ulikuwa upati,
Nilikuwa sipati, hapo nilikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, nafanya kazi hapo mfanyabiashara mkubwa, hapo nyota yangu ilikuwa juu sana.
lakini wakadondosha.
Uona, akaniangusha nikasambaratika kila kitu, nikashuka. Hata kazini kule alikuwa anategemea wakikwama ananifuata. Nenda kwa Maria, kamwomba talaki atakupa mkope. Walikuwa wananifuata watu wengi, nilikuwa nafahamika sana, nilikuwa ni mtu kama mkubwa. Alafu kuna siku tena nilipata connection ya kusafiri kwenda nchi za nje, nikafungwa baba, kila kitu kikakwisha.
Unataka kwenda nje sasa, unataka kwenda nje,
Napenda baba niende.
unataka uende, unataka kwenda nchi gani yake Mungu?
Nisaidie. Nisaidie baba.
Unataka kwenda nchi gani?
Ni Dubai.
Unataka kwenda Dubai. Na siku ulipotoka mto Jordan, ulipofika pale kazini wakawa wanaumwa ovyo ovyo. Leo maadui zako wataumwa ovyo ovyo.
Amen.
Piga kelele, sema flash ya radi, sema fire.
Rashaladi. Come on. Fire.
Alipoingia mto Jordan, unajua nimemwacha ashuhudie hivyo kwa sababu ana express kile ambacho amekipitia. Haleluya. Wewe unaishuhudia kwa kicheko na unaishuhudia kwa machozi, wote mna express kile ambacho umekipitia na kile ambacho Mungu ametenda. Mwanangu ataenda Dubai sasa.
Amen.
Amen.
Na atakuwa mtoto mzuri sana hapa madhabahuni.
Jesus.
Mtu asikudanganye ukatoka hapa. Aliyetoa majini, yale majini yanaenda na yametunzwa sehemu.
Yes, sir.
Nimesahau baba kitu kimoja. Yule mganga aliyenichukulia 100,000, nikiwa hapa kazini alinipigia simu sikupokea. Nimetoka hapa nipo kwenye gari nikafika nyumbani kalala usiku. Nimelala usiku akanipigia simu nikapokea, akaniambia je, wewe Maria, nilikuwa nakupigia simu, nilikuwa kuna mahali nilikuwa sitaki uende, wapi kwenda? Kaniambia maana kuna kazi zangu naziona haziendi, mganga wa kienyeji kaniambia.
Akakwambia kuna mahali alikuwa hataki uende, ambao ni mahali hapa.
Ndo mahali hapa kwa wewe. Ndo alikuwa kwa
Ah.
Hey!
Come on, come on, come on. Hey!
Hey!
Mganga wa kienyeji akakwambiaje? Kuna hebu ongea pole pole. Alikwambia kuna mahali alikuwa hataki uende.
Aliniambiaje, simu yangu ulikuwa upokei. Nimekuona tangu natoka nyumbani, ndo kwa mara ya kwanza hapa nilikuwa sipajui. Mungu tu namshukuru. Kuna mtoto alinielekeza, hata namba yake naona nimepoteza.
Mganga akakuona unakuja hapa.
Wakati nipo kwenye gari ananipigia simu sipokei, naichukia simu yake.
Na ulipokuwa hapa pia akakupigia.
Na pia nipo hapa kanipokea, alinipigia simu sikupokea, nikaizima.
Ulipotoka
Nilipotoka simu nilikuwa nimeizima, nikawa kwenye gari nikaisha, kanipigia tena sasa hiyo pokea simu yake. Nimechukia bibi, nimemchukia sana. Nipo nyumbani nimelala usingizini kwa mida saa 5 akanipigia simu. Nimetoka usingizini nikachukua simu nikapokea bila kuiangalia. Kumbe ni yeye ananiambia, Maria, nilikuwa nakupigia simu, nilikuwa nakwambia unitumie 17,000 ninunue nini popo yule nije nikuchanje damu yake. Alafu pia kuna mahali umeenda, naona kazi zangu haziendi. Nilikuwa nataka nikuzuie.
Kazi zake haziendi.
Amen.
Atumiwe 17,000 anunue popo alafu aje achaje damu.
Popo.
Na kuna sehemu ameenda kazi haziendi.
Haziendi.
Leo napasua madhabahu zote za waganga wa kienyeji.
Oh. Yes. Ah. Hey.
Kwa hiyo akakwambia alikuwa hataki uje hapa.
Alikuwa ananiambiaje?
Maana kazi zake zimesimama.
Pia nilipaka mafuta akaniambiaje, naona umeguswa na mtumishi wa Mungu, naona kila nikifanya kwenye kazi zangu naona hazikai sawa, kuna mahali ulienda kanisani. Nikamwambia kwani kuna tatizo ukaenda kanisani? Umeona? Akaniambiaje hapana, ila sasa mimi nguvu zangu huku zimeyumba.
Zimeyumba.
Tangu pale nikamchukia, nikasipokea poke, nisipotaki anipigie simu, akabadilisha namba, kila akibadilisha namba akabadilisha yeye, anipigia kwa namba yake ndio asipokee.
Ukabadilisha namba. Kwa hiyo akapiga na namba nyingine.
Akawa anabadilisha kwa namba zingine, sitaki kupokea nini, tangu nimekanyaga hapa nilimchukia sana yule.
Umemchukia sana. Na kinachomuumiza zaidi ameliwa na hela.
Yes.
Haleluya.
Na kwa nabii muuaji hajatoa hata hela.
Sema amina kubwa nishikie.
Amen.
Na wanaona katika ulimwengu wa kiroho. Wewe ashumu mafuta aliyopakwa huyu, yule ameiona.
Ameiona.
Chochote nachokufanyia ni hatari kwao.
Yes.
Na inarudisha mashambulizi. Muulize huyu nimempaka mafuta wapi? Ni ile inapokuambia maji yametibuliwa. Asi mtu mmoja angesema mimi na adui yako haribikiwe saa hizi.
Amen. Amen. Amen.
Aliyekalia nyota yako ya pesa anaanza kuungua mwili mzima mpaka sehemu za siri.
Amen.
Kuna mahali ulikuwa unaenda, nilikuwa sitaki uende.
Yes.
Umeenda, vitu vyangu vimeharibikiwa, vitu vyangu vyote vimeyumba.
Yote.
Tuma shilingi 17,000 ninunue popo bawa. Sema amina. Alafu nichanje damu. Haleluya.
Amen.
Piga kelele, sema nabii wangu ndiye faida yangu.
Nabii wangu ndiye faida yangu.
Geukie jirani yako mwambie hapo ulipokanyaga hapo maadui zako wameshachanganyikiwa.
Hapo ulipokanyaga maadui zako wameshachanganyikiwa.
Tikise bega mwambie chochote baba anachokuambia fanya kwa haraka. Uone mtu amekuja na nyoka watatu, tumbo la ujauzito. Na ameenda kwa waganga ameliwa pesa zote. Lakini leo ni Jumapili ya tatu, si ndio?
Mwingine alinichukulia 400,000 lakini bado hajanisaidia.
Amefunguliwa. Mwingine alikuchukulia 400,000.
Matumaini yangu sio kwenda kwa waganga wenyewe, lakini watu kwa marafiki wananishawishi tu.
Na hao marafiki ndio wabaya.
Naenda.
Alafu sasa hao marafiki ukipata nafasi ya kuja kanisani wanaanza kukupiga vita. Na wengine mnapigwa vita hadi na familia zenu. Kwa hiyo usiende kwa manabii huko, mwambie naenda. Sema amina. Haleluya. Kaambia manabii, manabii, manabii. Alafu sasa anakushawishi usiende kwa nabii. Alafu anakuambia nataka nikupeleke kwa mtaalamu. Mwambie nina mtaalamu anaitwa Nabii Muaji. Sema amina. Si mnaona mchezo wenyewe huu? Huu mchezo hakuna nabii anaucheza mwanangu. Huu mchezo unarudisha tumbo, cheki ili tumbo lilivyo nani mzuie tu huko nyuma. Cheki ili tumbo lilivyorudi simi. Wewe angalia mwanamke huyo alivyo mwembamba. Alafu anavyoongea tu anakuonyesha ni mwanamke wa nyota aina gani.
Jesus.
Huyu sio mwanamke mbumbumbu, sema amina.
Amen.
Si unaona hata anavyoongea alivyojipanga vizuri.
Yes.
Manake akili iko sharp.
Iko smart.
Lakini uwaga wanamkamata mtu ambaye akili iko smart.
Yeah.
Wewe ambaye akili yako iko kama uji wa mgonjwa wa corona, wala hawana shida na wewe.
Walisha kuharibu huko, wamekuacha uende ukajifie. Sema amina.
Amen.
Huyu naye sijui amekula kachumbari na mayonnaise, anataka nirudishe tumbo. Haya, ngoja na wewe huo ushuhuda. Nimefuta ili tumbo na nimeliondoa, alafu namrudishia yule aliyemchukua mume wako.
Ah.
Hamtaki sasa?
Amen.
Nimrudishie au niache?
Mrudishie.
Na yule unamdai deni hataki kukulipa, awe mwanaume awe mwanamke, tumbo lake liwe kubwa mara 12 zaidi ya mwanamke huyo.
Amen.
Alafu sio tumbo tu, naweka na chura 7 ndani. Kila ikifika jioni chura wao wanalia. Mama, unaitwa mama nani?
Naitwa mama wawili.
Mama wawili. Alafu wewe ulikuja hapa nilikutabiria, si ndio? Nimefuta tumbo lako na lenyewe linarudi smart kama la huyu.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo wanakuambia mbona uzai
Amin. Nishazaa nimemaliza tokea sasa hivi na miaka watoto wana miaka 7 lakini wanasubiria nijifungue tena.
kwa miaka 7? Sema haki ya Mungu.
Haki ya Mungu.
Una ujauzito wa miaka 7.
Watu wanajua mbona hujifungui mama wawili? Naambia sina mimba mimi ndo nilivyo.
Wamekuchomekea. Hii nimeondoa na nilikupeleka, nimepeleka na vyura 7. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Asante Mungu awote. Nani amekutendea miujiza?
Mungu.
Mungu amekutendea.
Na baba, kuna kitu nilisahau. Baba, tangu nimetoka hapa nilipokanyaga maji, maana naonekana hata kule mtaani nakokaa sio kuzuri, waniangalia sana.
Ulipoingia mto Jordan, nini kikatokea?
Amina. Usiku nimelala nikaona wale wachawi wamekuja wameshika vitu na pambana nao wanashindwa, kila wakitaka kunimiminiza zile dawa ninyweshe wanashindwa. Kuna nguvu ambayo nilikuwa nao ni kubwa sana baba.
Wanashindwa wakitaka.
Walikuwa wanashindwa, kila wakitaka kuninywesha wanashindwa. Naona napambana nao baba, sio kwa akili zangu, ni nguvu ya mali hapa ni washinda waliondoka.
Ukawashinda baada ya kuingia mto Jordan.
Amina.
Piga kelele, sema mto Jordan.
Chochote.
Asubuhi yake.
Asubuhi naamka naenda kazini, nawasalimia, amekaa kimya. Hawakunijibu wala hata hakunichekea, hamna.
Na leo kesho watakupisha njia katika jina la Yesu.
Amen.
Aliyesema mimi na iwe hivyo akupishe njia kwa haraka.
Amen.
Hey!
Hey.
Sema fire.
Fire.
Unampenda Mungu wa Nabii Sniper
Nampenda mara tangu nimekanyaga mahali hapa.
na umepokea muujiza na mlango wa pesa umefunguka, kila kitu kimefunguka.
Nimepokea muujiza nakuja. Amina.
Unampenda Nabii Sniper,
Nampenda, kanisaidia.
unampenda Yesu.
Nampenda sana.
Yesu ndiye amekutendea.
Amenitendea, nimepoteza vitu vingi sana, ningekuwa mbali baba.
Ungekuwa mbali sana.
Nilikuwa mfanyabiashara mkubwa.
Sasa nitakupeleka kule ambako ulikuwa unastahili kwenda katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema na upendeleo na nguvu katika jina la Yesu Kristo. Sema amen.
Come on.